69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, maisha yetu yanaendelea pale pale ambapo tulipoishia. Ligi Kuu Tanzania Bara kesho inarejea, mnyama Simba, mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kushinda katika michezo yao miwili ya ligi kuu? Huu ni mchezo wa tatu, watafanikiwa kuondoka na alama zote tatu muhimu. Nipo na pasi milioni, lakini pia tuliweza kushuhudia draw ile ya klabu bingwa barani Afrika ikichezeshwa kule South Africa, na wekundu wa Msimbazi Simba wakalijua kundi lao na wapinzani wao, lakini pia kwa upande wa Young Africans nao vile vile wanawajua wapinzani wao. Pasi, uko vizuri?
Hawa lote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema tele. Nipo vizuri, niko fire, niko moto. Jumapili iliyopita nimetimiza miaka 13 na miezi 6 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ilikuwa Dominika 31 mwaka C wa kanisa. Nikiwa na afya njema tele, nipo vizuri dadangu.
Ndio. Pasi, ligi inarejea kesho, mnyama yupo kule Mbweni katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT. Katika michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo mnyama Simba amecheza, ameshinda yote, ana alama 6. Kesho unaenda kuwa mchezo namna gani?
Yaani usiseme tu alama 6, alama 6 na goli 6.
Na magoli
Mechi yetu na JKT, kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mechi haitokuwa nyepesi kivile. Na ukiangalia timu mara nyingi tunazocheza nazo sisi Simba Sports zinakuwa zinapenda sana kujitutumua, na ukiangalia hata wale JKT, yule kocha wao Mwalimu Hamadi ni mwalimu wa football na Mungu amemjalia, na sasa hivi naona ameitwa timu ya taifa akiwa kama kocha msaidizi akiwa pamoja na Gamondi. Mechi itakuwa tafu, lakini kutokana na mazingira ya kikosi changu jinsi kilivyokuwepo, usajili uliofanyika na wachezaji wenye quality hali ya juu, wenye vitu vyote, wenye ball balance, wenye ball brain, ball technique, ball food, ball speed. Kwa hiyo nategemea kupata alama 3 pasi na shaka yoyote. Kwa kikosi nilichokuwa nacho kinanipa matumaini, na nikiangalia na wachezaji wawili Nangu pamoja na Yakubu ambao nao tuliwachukua kutoka JKT.
JKT.
Kwa na imani Nangu na Yakubu na wale tuliokuwa nao watakuwa kuna vitu wamewapa baadhi ya wachezaji wetu ambao tuko nao, mazingira ya JKT, mazoezi wanayoyafanya, maandalizi yao kuelekea kwenye mechi tunazocheza nazo sisi na wao zinakuwaje. Kwa mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni naona kabisa tunakwenda kupata matokeo ya kuridhisha. Tumewakosa sana sana JKT goli 3.
Jeuli hiyo unaitolea wapi pasi milioni?
Confidence hii naitolea kutokana na mwalimu nilokuwa nao. Narudia tena kukuambia mwalimu nilokuwa nao katika Afrika Mashariki na Kati, kwa kifupi Simba Sports ndo tumepata bahati kuwa na mwalimu mwenye kuisoma timu mapema, pinzani aingie na staili gani, apate matokeo ya aina gani. Na ukiangalia nachotaka niwaambie kwa nini nakuwa najiamini hivi kwamba goli 3 hatuwezi kukosa, quality ile ya wachezaji wangu inanipa ushawishi. Nikiangalia shavu la kushoto na shavu la kulia limerudi upya. Ukiangalia Mrigo fullback namba 3, kwa mtu kija kichwa kichwa unaweza kusema labda mchezaji tumemchukua kutoka Brazil, kumbe sio Brazil.
Ndio. Na
Ni mzawa. Tunaye hapa hapa. Ni mzawa kutoka kwa mwana FA ujue yule. Kwa hiyo ni asilimia kubwa wachezaji tuliokuwa nao uwezo wao. Na ukija ukiangalia hata tuna yule Nabi Kamara ambaye tayari ameshaitwa tayari national team, nafikiri tarehe 21 20 ngapi anaenda kwao kwenda kucheza katika timu yao ya timu ya taifa.
Taifa.
Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji wetu wanatupa ile raha ya mpira, yani ile raha ambayo mimi ninayoipenda. Unajua kila mtu na starehe yake. Kama mimi starehe yangu ni kushiriki ibada na kupenda, yani kupenda mpira na mpira na upenda ile pasi ile.
Ndio. Sex football.
Ile pa, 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 pa. Unajua Pira letu unajua sasa hivi kuna staili fulani kama sambusa, unajua inavyotengenezwa Au triangle ile, ule utatu ule.
Pembe tatu.
Umeona ile?
Takatifu.
Yaani timu yetu ndo ina staili hiyo ya kuondoka. Ifuatilie zile pasi zikipigwa, imepigwa pale, imekwenda vile, yani ile sambusa mpaka inakwenda pale mwishoni kwenye ile ya hivi pale juu inaenda kukutana Jonathan Sowah chana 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 nyavu, lakini pale juu engo yake ile. Kwa hiyo ule mpira yani wetu wa Simba Sports sasa hivi unanipa mimi confidence ya kuongea neno lolote ambao kana kwamba aliharibu tu utaratibu wa nchi kaonekana labda umeenda tofauti.
Ndio. Pasi tumeweza kuona makundi yakichezeshwa. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari mshafahamu wapinzani wenu wakiwemo Diagosto, Experience. Kwako wewe, namna ambavyo unavyotazama kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi Simba, watu wengi wanasema Simba kikosi kundi lao kidogo angalau. Kwako unalichukuliaje hili?
Kwanza nachotaka niwaambie sasa mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Simba Sports, hasa wana Simba kwa ujumla, kundi tumeliona na tukae kwa tahadhari. Wale wote waliopangwa pale tumeona ile pale, nilimuona ule Semtongo pamoja na Song, Alex Song ndo walikuwa kwenye vile vya kuchagua vile. Nachotaka niwaambie sasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, hasa wanachama wa Simba Sports, hakuna kundi au timu nyepesi kwenye hatua kama hii. Mara nyingi mcheza kwao hutunzwa, mbwa mkali kwao. Kwa hiyo tujipange kwelikweli, tuache yani tujipange kwelikweli. Tuchukulie zile timu tulizokuwa nazo zile, wale kutoka Mali na wale wa kutoka Angola hapa na wanani hawa. Yani Tunis mimi kumbukumbu ninayo. Tunis kumbukumbu nayo, Dusaila Tunis kumbukumbu kule najua mazingira Simba. Si unajua Afrika ya kaskazini sasa hivi ndo kama kwetu yani kama tumekuwa
Kwa mechi za Waarabu Simba mnaziweza sana.
asili yetu sisi ni Waarabu. Simba Sports asili ya Simba ni Waarabu. Wakina Luwei wale wale ndio akina Said Sefu wa Homani, wakina Mzee Muchachu ujue wale kidedea kimanumanu ujue asili yao Kiarabu. Na zamani ilikuwa tukipata matokeo mazuri tumempiga mtani basi tunaenda kukutana Manzese pale. Dar es Salaam zamani kulikuwa kuna migomba migomba mingi. Wewe unapita unachukua, umechuma mgomba, umechuma ndizi yako unakwenda pale Manzese kwa tunaenda kula pilau yani.
Ndio.
Hapo tushamfunga timu ambayo ilikuwa inaleta tabu, ushaifunga ni ndo asili ya Simba. Muchacho pilau biriani asili yao si ndo hawa Waarabu? Pilau biriani asili yenyewe Waarabu, mandi Waarabu.
Wazee wa
Sisi asili yetu unajua tena lakini asili ya Mwarabu ndio. Kwa hiyo kwa nini naongea hivyo? Naongea hivyo Waarabu kaskazini tayari tushawaweza vizuri, lakini tunakutana na Mali, tunakutana na Angola. Angola miaka zamani ile tunakwenda mpaka hatua ile finali, kipindi kile wewe bado kabisa ujaja kabisa duniani bado kabisa. Tulicheza na timu moja ilikuwa inaitwa Atletico Aviacao, walikuwa na kipao moja ilikuwa inaitwa Kanka Vemba pale pale Uhuru pale. Kipindi hiyo Benjamin Mkapa si ya juzi, bado hii ya juzi.
Bado.
Kipindi kile viwanja vilikuwa vinahesabika Karume pale, Karume na Uhuru pale.
Uhuru.
Kwa hiyo Angola, mimi katika kumbukumbu zao, Angola hawajai kuwa na timu ambayo haichezi mpira ule unaotakiwa. Juzi kati tulicheza nao, kuna timu yao moja Angola wanapiga sana pasi.
Ndio.
Wanapiga sana pasi. Tulikutana nao. Kwa hiyo Angola hata Mali kule ndo kwa kina Digidigala wa watani. Kwa kule nako sio kwa kuwabeza. Kwa unachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, sisi tunalo vile vile kundi gumu, tusichukulie poa tukataka kudharau. Tukidharau itakula kwetu. Tujipange kwa dua na sala zetu zote, kila mtu kwa jinsi mwenyewe anavyojua kwa imani yake, tupate matokeo nje na ndani, hata ikiwezekana hapa Lupaso. Na nikiangalia naona kabisa tunakwenda hatua sahihi pasi na shaka ya aina yote. Na hii kwa nini najipa confidence hiyo?
Yes.
Kwa kikosi nilichokuwa nacho na mwalimu nilokuwa naye. Kwa hiyo mwalimu tuliokuwa nao Na ukiangalia hata uongozi kwa kifupi tuliokuwa nao, uongozi wetu unajua uko strong. Jasusi mzee wa fire, moto moto moto. Sisi Magoli Popo mweusi, unaona jinsi morali wake, moto wake jinsi ulivyo, bila kumsahau ndugu yetu Murtaza Mangungu, na wewe mwenyekiti wetu wa wanachama, unaona kabisa moto tulikuwa nao wana Simba kwa ujumla kona zote, na wengine walichobakisha hapa ni dua tuna sala, ndio kazi yetu kubwa sisi kama mimi wa Mpasi Milioni ni kushangilia timu.